Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na update ambayo huenda ikakushangaza ukabaki mdomo wazi, kwa sababu watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba DIAMOND Platnumz na ZUCHU wapo katika mgogoro mzito kwelikweli, na mgogoro huu unaonyesha kwamba ni mgogoro fulani hivi ambao unahusiana na mapenzi waziwazi, kwa sababu kinachoeleweka ni kwamba ZUCHU bwana anajisikiaga wivu sana kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo DIAMOND amekuwa akivifanya mara kwa mara. Sasa this time around ni kama vile ZUCHU ameshindwa kuvumilia na ameamua kukiwasha. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna mzozo mkubwa sana ambao unamhusu ZUCHU na record label yake hiyo ya WCB, na sababu ya mzozo huo ni kwamba bibie Zuhura bwana alikuwa anaona kama vile anadhalilishwa na wafanyakazi wa Wasafi. DIAMOND akiwa kama mpenzi wake huwa hamsapoti wala hamgombelezei, hamtetei kwa namna moja au nyingine, kutokana na yale ambayo yeye ZUCHU anadai kwamba anayapitia kutoka kwa wafanyakazi wa media hiyo ya Wasafi ambayo iko chini yake yeye DIAMOND Platnumz. Umeona bwana. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba mambo yalikuwa mazito mpaka kupelekea ZUCHU kuamua kumblock DIAMOND, kublock familia, kublock media, kublock taasisi na watu wote ambao wako karibu na record label hiyo ya WCB. Umeona bwana, akabakisha watu kama sita hivi, akiwemo mjomba wake, akiwemo pia mamake mzazi Khadija Kopa, Mheshimiwa Rais pamoja na Ayra Starr. Hao ndio watu wachache ambao ZUCHU aliwabakisha katika listi ya watu ambao yeye anawafuatilia huko Instagram. Sasa basi, kutokana na hiyo issue basi moja kwa moja kila mtu akawa ameshaelewa kwamba ZUCHU ana mind DIAMOND. Yani ZUCHU ana mind DIAMOND Platnumz kwa vile vitu ambavyo vimetokea. Yani kuna ugomvi kati yao. Lakini baada ya watu kuamini hivyo bwana, ni kwamba hivi karibuni kulikuwa kuna hii sherehe ya maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo katika maadhimisho hayo ni kwamba wasanii wa Tanzania wengi sana walipata nafasi ya kwenda kuperform huko Dodoma, na miongoni mwa wasanii hao ni wasanii ambao wako katika record label ya Wasafi. Mbosso of course ameshajitoa kwa mujibu wa DIAMOND alivyotoa maelezo yake kwamba show ya kule Dodoma, Mbosso ndio show yake ya kwanza kabisa tokea ajitoe katika record label hiyo ya WCB. Umeona bwana, lakini kwa sasa hivi hapa kitu ambacho kinachoeleweka ni kwamba ZUCHU na DIAMOND hawapo katika maelewano mazuri. Hicho ndio kitu ambacho kila mtu anachokuwa anakifahamu, lakini kuna video ambazo zimesambaa sasa hivi mitandaoni zinaonyesha vitu viwili tofauti na kile ambacho watu walikuwa wamejengewa kuamini, ambapo inamuhusu DIAMOND na ZUCHU kwamba wameachana. E bwana, inaonyesha kabisa kwamba hawa wawili bwana hawajaachana, na hii ni kutokana na kwamba wameonekana wakiwa wamepanda private jet pamoja. Yani DIAMOND na ZUCHU wote wamepanda ndege binafsi kwa pamoja. Yani DIAMOND alipanda mara ya kwanza pamoja na yule Professor Jamal April, and then baadaye kidogo tukamwona ZUCHU na yeye pia na kikaptula chake cheupe akaingia humo humo katika hiyo ndege wakati mua pamoja na DIAMOND. Lakini hii ni tofauti katika hizi sherehe za huko Dodoma katika miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, ni tofauti kidogo na ule mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi huko huko Dodoma, na yenyewe pia ulifanyika Dodoma. Na kule ni kwamba ndio ilikuwa bado ile bifu ya DIAMOND na ZUCHU ilikuwa bado mbichi kabisa, na tukamwona ZUCHU akiwa amepanda zake ametafiri mwingine tofauti kabisa na wa DIAMOND. DIAMOND kama kawaida alipanda private jet, lakini ZUCHU yeye hakupanda na DIAMOND mule ndani kama ilivyokuwa kawaida hapo awali. Kwa hiyo ile ikaonyesha kabisa kwamba hawa wawili kweli kila mtu amemind mwenzie. Ni ZUCHU kweli bado yuko bado na kinyongo, bado yuko na gazabu dhidi ya DIAMOND. Sasa hiki kitendo cha ZUCHU kuonekana na yeye pia amepanda ndege ambayo alikuwa amepanda DIAMOND, wadau wakawa wameshaelewa kwamba okay, kiko wapi bwana, mbio za sakafuni huishia ukingoni. ZUCHU kuonyesha kote kule kwamba amepaniki. At the end of the day tumemwona akiwa anapanda ndege moja binafsi, yani private jet na DIAMOND. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza baada ya hizo video kusambaa huko mitandaoni. Kwa mfano, huyu hapa anasema bwana, kiukweli mtachanganyikiwa hadi mjifunze kufanya ya kwenu na sio kufuatilia mambo ya watu. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba ZUCHU anachokifanya ni makusudi kuwachanganya wadau ambao wamekuwa wakiombea mabaya kuhusiana na mahusiano yake, lakini pia vile vile kufuatilia mahusiano yake kwa ukaribu zaidi. Kwa mfano bwana Diamond nyota yake imeendana sana na Wema au Zari. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, as long as she's happy we are happy too. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba as long as ZUCHU akiwa na furaha basi na wenyewe nao pia watakuwa na furaha. Kwa sababu kwamba very smart and talented girl. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ZUCHU ni mwelevu na ni mwanamke ambaye yuko na talent. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, labda Zuhura sasa hivi hataki tena mahusiano yoyote yale. Na hususan mahusiano yake ya kimapenzi hataki kuwa yawe public kama walivyoanza. Kwa hivyo basi kama kweli ZUCHU ameyafanya maamuzi hayo, hiyo ni very wise choice. Kama ndo hivyo aisee, yetu macho vidole ni kucomment. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, dress code tu inaonyesha kwamba hawa wako pamoja. Umeona, kwa hiyo kuna watu wameshaanza kusanuka kwamba ZUCHU na DIAMOND wako pamoja. Lakini kuachana na hiyo issue ya ZUCHU na DIAMOND, inasemekana kwamba amesharudiana kisirisiri huko Dodoma. Bwana ZUCHU amefanya mambo mengi sana mazito, na pia vile vile kuna baadhi ya mambo mazito pia yalimkuta. Kwa mfano, ZUCHU bwana ameonekana yuko na energy ya hali ya juu wakati ana perform pale Dodoma mbele ya mashabiki wa CCM. ZUCHU alikuwa anakimbia katika maeneo tofauti tofauti katika uwanja huo huko Dodoma. Lakini kuachana na hilo, kitu kingine ambacho kimemake headline ni issue ya ZUCHU kukwama wakati anapanda stejini. Bwana alikuwa amevaa joho la njano alafu lina ukijani kwa mbali. Bwana ZUCHU wakati anapanda stejini alikwama. Umeona eh? Alikwama, kitu ambacho kikamake headline vile vile. Na kuna wadau wamesema kwamba bwana, siku zote stejini hakukosagi matukio. Mmoja kati ya matukio ambayo nimeliona leo ni hiki kipindi msanii ZUCHU anataka kwenda kutumbuiza kwenye show ya miaka 48 ya CCM huko Dodoma. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bodyguard wa ZUCHU bwana wanatakiwa wajifunze kwa Onesmo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa, kuna watu wamekuja wamefananisha joho ambalo alikuwa amelivaa DIAMOND na lile la njano ambalo amelivaa ZUCHU. DIAMOND amevaa joho la kijani, ZUCHU amevaa la njano, lakini wadau huko tayari wameshaanza kuzusha kudai kwamba DIAMOND ameshona nguo sare sare na ZUCHU, kitu ambacho kiukweli kinaonekana wazi kabisa kwamba ZUCHU na DIAMOND hawajashona nguo sare sare wala nini. Lakini kitu ambacho tunaweza kuconfirm ni kwamba ZUCHU alienda Dodoma kupitia usafiri ambao DIAMOND alikuwa ameukodi, ambao ni ile private jet. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huenda hawa wawili bwana, kama wanaweza kukaa pamoja kwenye private jet, basi hawa bwana wanapendana na huenda wakawa tayari wamesharudiana na maisha yao yanaendelea, lakini tu wameamua kufanya low key kuwachanganya wadau huko mitandaoni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.